You.
Asante.
Let us talk with the online people for a moment.
Wacha tuongee na watu wa mitandao ambao wanatufuata kwa dakika kidogo tu.
For a moment. Our name is Levite Riders Missioners.
Majina yetu ni Levite Riders Missioners.
Levite Riders Missioners.
Levite Riders Missioners.
Follow us on YouTube.
Tufuate katika YouTube
Follow us on Twitter, even TikTok.
na TikTok.
We are online as we preach the gospel.
Tuko kwa mitandao tunapohubiri Injili.
So you can just follow us.
So unaweza kutufuata.
Secondly, might be you have a need.
Ya pili, labda uko na hitaji.
You need us to pray for you in the name of Jesus.
Unataka tukuombee katika jina la Yesu.
Let us pray as you believe.
Wacha tuombe na kuamini
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Let us pray.
Wacha tuombe
In the mighty name of Jesus,
katika jina la uweza la Yesu.
we thank you, we bless your name.
Tunashukuru, tunabariki jina lako.
These are online viewers.
Na watu ambao wako ndani ya mitandao,
They always follow us.
wote ambao wanatufuata,
They always view us on TikTok,
wote wanatutazama katika TikTok, katika FB,
on Facebook, even in YouTube.
katika YouTube.
I pray for them, Father, that you may bring your grace upon their life.
Baba, naombea wacha upeleke neema juu ya maisha yao,
Whatever they are doing in their businesses, Father, may your grace, may your power walk together with them.
chochote ambao wanatenda katika biashara zao, wacha neema na nguvu zako itembee pamoja nao.
May your revolution
Wacha ile miundo mpya
start together in their life.
ianze pamoja maisha yao.
May there be a revolution
Wacha kuna ile kuinuliwa
in the name of Jesus over their life.
katika jina la Yesu katika maisha yao.
I speak healing to them that are sick, even in bed hospital.
Na neno uponyaji wale ambao ni wagonjwa, hata wamelazwa katika vitanda vya hospitali, naomba katika jina la Yesu
I pray in the name of Jesus that the healing power of God will be together with them in the name of Jesus.
nguvu za uponyaji za Mungu itakuwa pamoja nao katika jina la Yesu.
May your grace, may your favor walk together with them as you heal them, Father.
Wacha neema yako, wacha kibali chako itembee pamoja nao, unapowaponya Baba hiyo magonjwa,
That is sickness, that sickness which has name
hiyo ugonjwa, ile ambayo kwa majina,
cancer, HIV, whatever sickness, we destroy them now in the name of Jesus.
hiyo kansa, saratani, hiyo ukimwi, magonjwa yote tunawavunja katika jina la Yesu.
The power of God has healed you now.
Nguvu za Mungu zimekuponya sasa.
Go to your church and give a testimony what the Lord has done for you.
Enda kanisani mwako, toa ushuhuda kile Bwana ametenda kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray, I believe.
Ninaomba na kuamini,
Maybe you are not born again.
kama hujaokoka,
This is the high time for you to give your life to Jesus.
ni wakati mzuri ili upewe maisha yako kwa Yesu.
Just say after me,
Rudia nyuma yangu.
Lord Jesus, I come before you.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, naomba
I pray that you may heal me, heal my soul, heal my body, and sustain me in salvation.
uniponye mimi kwenye roho yangu, nafsi yangu, kwenye mwili wangu, unitosheleshe Bwana katika wokovu.
From today henceforth, I'm born again, and I will make sure that I have bring a testimony
Kuanzia leo kuendelea, nimeokoka na nitahakikisha nimeleta ushuhuda kile umetenda katika jina la Yesu.
of what you have done. For it is in Jesus' name we pray and believe.
Tunaomba na kuamini.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah.
Hallelujah.